So putulu unapaka kwa tip ya penis ama private part yako, ni ya wanaume.
Sasa unasema penis ama private part yangu?
Alafu una
Kwani yangu ni gani?
juu nika una feel weird nikisema penis.
Kwani yangu ni gani?
Una feel yako ni dick ama penis?
Niwaonyeshe jamani penis.
Azizi, usituonyeshe, tunakuamini.
Iko sawa, iko.
Sasa JJ, tafuta notebook. Niko na kitu fulani nililearn juzi. Mimi unajua pia saa zingine nakuanga na maisha fani. Unaweza nipata leo natembea, kesho niko ndani ya Range Rover.
Eh.
But jua most of the times niko ndani ya Range Rover nasikia story tu za ki shebedu tu. But this time round nilisikia story funny, story crazy. Kuna kitu inaitwa vumbi ya mkongo.
Eh?
Ama jina lingine Putulu.
Putulu.
Hiyo hata mimi nilisikia.
Nilikwambia niko na kitu haujui.
Sijui.
Unajua ushaisikia putulu mahali?
Yeah.
Hiyo ni vumbi ya Congo.
Hata hiyo sijui. Nini ya mgongo vumbi?
Si ya mgongo.
Kumbe I have a lot to teach you.
Iliitwa putulu aka vumbi ya mkongo.
Vumbi ya
Vumbi ya mkongo.
Inatokanga tu kwa DRC. Hii huwezi pata huku kwenyu.
Ebu guess hiyo shit inaweza kuwa inatibu nini?
Ni nini? Guess ni nini? Ushasikia vumbi ya mkongo? So in short kwanza
Ni powder.
ni dust. Powder, sorry.
Alafu ya watu wazee. Ama
Okay.
Mkongo DRC.
Ngoja, mi nataka nisikie thought process ya Monty towards hii shit, alafu itamsurprise time atajua.
Okay. As in nimedhani mkongo ni kama mkongwe, sasa mkongo.
Mkongo si kama mkongwe bro. Mkongwe ni mkongwe.
Ni wa Kongo bwana.
Nimesema mkongo.
Nini wewe ni mjinga nini?
Ona Monty. Vumbi ya Okay, vumbi ya
Si unajua kuna maana ya ndani na ya nje.
Okay.
Hii ni maana ya wapi?
mkongo. Sasa niseme, okay, niseme vumbi ya Mkenya basi.
Hii ni maana ya Israel.
Ndio uelewe, vumbi ya Mkenya basi.
Ah, tutumie tu yako basi.
Vumbi ya mkongo.
Sawa.
Inaweza kuwa ni nini?
Inaweza kuwa
Inaweza kuwa ina heal nini ama inasaidia nini? Sorry.
nini?
Pole.
Inaitwa putulu.
Inasaidia kufura miguu ama
Kuna kitu nafaa isaidie mtu kufura miguu.
sijui.
Ujui as in wewe unaweza taka kitu inasaidia mtu afure miguu.
Tuseme ukisikia
Kuna mseme fura
What the fuck?
check, check, check.
mguu saa hizi mahali.
Unaweza kuslap sahi.
Okay.
Kuna mseme fura mguu saa hizi najua afanye nini?
Trevor, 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 Trevor. Okay. Ukisikia Panadol inakaa kutibu.
Kichwa, headache,
Okay. Fansidar
malaria.
or Brufen.
Kuna zingine zilikuanga za pink tukiwa watoto zilikuwa AL. Kali za malaria.
Hizo dawa ziliniudhi mbaya.
Zile kali za malaria.
Za malaria hizo za kipuzi hizo.
Na unapiga nne.
Sasa ni mimi niliunda.
Hiyo kitu ilikuwa kali bwana, iliniua hiyo shit iliniua.
Hiyo kitu ilikuwanga kali. Na hiyo kitu ilikuwanga kali.
Hiyo ulikuwa unapiga na hiyo fancy da. Huwezi piga peke yake.
Alafu sasa mimi sielewi vile hasa wewe umeza dawa bila maji. Wewe unajionanga nani? Unataka ukishapiga
Lakini hiyo ni kushine.
My uncle
Ama na maji kidogo. Dawa meza tuna maji mingi. Peleka hiyo kitu usikie haiko hapa.
ati unarusha dawa, unarusha tablet alafu tunapiga
Bwana.
anaitwa Uncle Njoro. Uncle Njoro.
Sasa unatishia nani?
Hujasikia wase wa
Sasa tu clap.
Uncle Njoro. Si ni kama tu wewe wa kukula watermelon na ngozi.
Ah, sasa hiyo nini? Hiyo story ni ya kitambo.
Sijui unataka tukuogope nini?
Hiyo story ni ya kitambo.
Sijui, lakini bado sijaipona. Hiyo ndio kitu weird nishairusha kwa life.
Nilikula tu once.
Ah, kuna twice.
One. Ah, jamaa anadanganya, ilikuwa
Ulikula twice.
Acha kunishika ujinga.
once. Sitakupea kule na ngozi.
Ulikula watermelon na ngozi ndio?
Niko natisha tu Dan. Dan atishiki, Dan ananiambia kila mtu. Hey Dan. Ilikuwa tu zetu za ujana, utaambia nini watu?
Tunamtisha nini?
Ah.
Cheki. Sasa si unijibu.
Dan lakini ni mtiaji bana. Sijui ni mtiaji hivyo. Umbo wewe Dan.
Nikisema ukweli ni mtiaji.
Kwenda.
Cheki.
Dan ananseti.
Tunafaa kutoka hapa. Niambie, nikwambie putulu ni nini?
Putulu.
Putulu nini niambie?
Nataka unitease ni niwashe.
Putulu nini? Putulu nini? Putulu.
Ah, usishike msanii hivyo.
Pole ba.
What the fuck? Do I look like your mate?
We.
Putulu sasa ni vumbi ya mkongo. Putulu ni powder. Sasa hii day nilikuwa naambia story ya putulu, jamaa alikuwa nayo kama ka size kama ya scrotum.
Powder.
Je, mbona kwa example ya juu inatumika kwa scrotum nini?
Juu mtaelewa haraka. Hapana, azin alikuwa na hiyo powder kwa karatasi ya nylon, alafu ni size kama ya scrotum. Azin si mingi. Una get? Ka size tu.
Alafu unajua scrotum hazitoshani.
Sasa tumia yako. Wewe tumia yenye ushaiona.
Tumia nyeni kidogo ama nyeni mingi.
Yenye ushaiona. Bora size ya scrotum.
Scrotum yangu na yako haitoshani.
But yes, kwa inatoshana watermelon. So hiyo size ni average.
Huyu jamaa wako achili na watermelon yako.
So jamaa aliniambia hiyo putulu, unachukua hiyo powder kiasi tu. Kiasi ya kwanza alisema kiasi yake. Uchukue mingi.
Kiasi yake inakuwaga unachukua alafu nakumbuka, nafaa kuchukua
A pinch, ni kama a pinch of salt.
Pinch of salt.
kweli. Hiyo umechukua.
So unachukua putulu, unapaka kwa the tip of your dick.
Tulia.
Okay.
Tulia.
Ama yako ni penis.
Tulia usikie putulu. Utawaji putulu.
Osi umesema ni ya miguu.
Tulia, umesema ni ya miguu.
Tulia ujue ni ya nini?
Miguu mamako.
Mguu gani?
Mguu.
Unadhani miguu zote ni za Regan na Trevor?
Acha kunishika.
Usiguze Eve.
Kumanina.
Mama.
Sasa putulu unapaka kwa tip ya nasikia.
Nasikia huyu jamaa.
Kwa tip. Unaona kwa tip ya
Jo, una simu unavunja yangu.
Usikuage. Sasa hizo
mtaki niongele putulu.
huyu jamaa ananitusi lakini
Amesema
anataja mambo za simu tu.
na imekukasirisha.
Usikuage hivyo dan.
So putulu unapaka kwa tip ya penis ama private part yako ni ya wanaume.
Sasa unasema penis ama private part yangu.
Alafu una
Kwani yangu ni gani?
juu nika una feel weird nikisema penis.
Kwani yangu ni gani?
Una feel yako ni D kama penis.
Niwaonyeshe jamani ni penis.
Azizi usituonyeshe, tunakuamini.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Si mniamini.
Iko sawa, iko sawa.
Sasa ukishapaka hivi kidogo tu una apply. Ukisha apply kwa tip unafunika, unaicover na kajuala.
On the head.
Una cover your tip. Ni kama tu uko bayo tu kwa lab pale, pipette nini hizo vitu burette unajua.
Alafu hiyo putulu unaweka na kama maji kidogo na imekio ni kama paste. Imekio isquare unga pekee unaweka kwa tu some water ndio unapiga.
Alafu una cover hapo kwa tip na kanailon. Alafu unatulia.
Unatulia.
Niliambiwa unaipea 30 minutes. Unatulia. Sasa
Sasa time mateso wewe.
sasa si umetulia tu kwa boxer na putulu umepaka.
Uko unajua na
Usikimbie mbele yangu.
unga ya mkongo iko hapa.
Sasa hii 30 minutes time umeifunika, sasa ita huyo msichana ako na kierere.
Hii skati.
Niliambiwa hii hufai kufanya na wife. Putulu usipakie bibi.
Hii si ku make love.
Hii si ya kumake love.
Hii ni kutombana.
Maana makosa si yangu.
Hii ni ya kupandana.
Tunatombana.
Hii si ya wife. Hii unafanya na ule msichana anakuanga na kierere.
Hii huyo anajionanga eti hiyo kitu anapeana sana.
Nilikuwa naambiwa
Huyo ndio wa putulu.
ule anajionanga Kilimani ampa wa Nigeria sasa ameiva.
Huyo.
Huyo.
Huyo ndio wa putulu.
Niliambia utakuwa unapiga inaisha 1 hour bado tu uko unapiga tu putulu. Alilia after hapo unataka kunyonji
Alisema hiyo kitu unaona hapo kwa kichwa inakuwa numb.
na umwagi
Ai,
kwa tipi na kwa nambu kisha mbao.
What?
Sasa ni hapa tu.
ukishamba. So ni kusonga kusonga.
Nikwambia kuna vitu wanaume wanafanya huku nje hata mimi inanishtua. Sasa hizo ni sifa gani unataka?
Alafu mimi kitu hizo ni gani unadu lakini si
Za putulu.
Sasa unajua uje ndio uje pia nataka hizo sifa hadi ananiambia akimaliza after hapo nakwambia huyo mtoto atakuwa anakusifu.
nilidhani sex.
Nikoza mimi sitaki anisifu bro.
Okay. Juu mi kwangu na feel sex ni kusikia fiti. Tunafaa nisikie poa.
Mbona wewe unataka kupiga show?
Mbona wewe yako ni ya sifa?
Si ndio kusifu, tumesikia fiti mpaka babu.
Nimesema nini?
Hasa
Wewe kumbe unataka putulu.
Umekubali.
alilia kuna ingine yenye nashinda putulu ile ukiwahi unapiga 2 days au mwagi.
Mbona sema wake?
48 hours. Naona mambo town.
Mbona nasema wake lakini? Hizo drug tu unapiga drug hatuwezi kula mse.
As in, aje.
Siwache wacha nisikie fiti na nikule mse.
Aje.
Si tulikuwa tunatembea na jamaa fulani alikuwa anachana. Sasa si unajua si zetu hizi zinatakanga manchi, zinakuwa na manchi. Tumesimama masaa mosa jamaa ati hizi dish ati yako jaba niko sawa.
Sasa hizo ni gani?
As in, kitu na
Hata kitu mimi nimekubaliana nayo bwana.
Putulu ndakubaia ni so 5 vumbi ya Mkongo. Na kuna jamaa najua Mkongo.
yeah, vumbi ya mkongo.
Niliambiwa ndo supplier.
Vumbi ya mkongo.
Vumbi ya Mkongo.
Yeah.
Leo hauna bahati mamae. Wafikiri niko peke yangu?
Niko na putulu.
Niko na vumbi ya mkongo.
10 toes down.
Inaitwa putulu. Inaitwa putulu. Niko sure kuna vijana washatumia hiyo kitu.
Niko sure kuna sana juu ya shit. Mi nikisikia ilikuwa some new news. As in sijaisikia hii shit. As in breaking news.
Ilikuwa
Some new news.
alafu unaona vile Kongo iko blessed, iko na gold, iko na putulu, alafu wanapigana ujinga.
Lakini mko na gold na putulu.
Hizo ni vitu mbili precious. Putulu.
Lakini
Putulu gold, gold putulu.
Wakongo wajui influencing.
Putulu.
Juu si tungekuwa tunajisifia hiyo shit.
Tungeuza hiyo putulu ingekuwa ni ya Wakenya.
Hiyo putulu ungejua.
Ningekuwa nishatafuta ama TikTok hawa.
Ungekuwa influencer wewe.
Ama ya putulu. Twende kwao.
Je, unaumia? Jaribu
Jaribu putulu.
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 Je.
Je, umepaka putulu yako? Ati anasema, oh, you are a 1 minute man.
Je.
Putulu to the world. Try putulu at your nearest chemist.
Ai, umeenda sana, umeenda sana,
Umechukua serious.
Ndio.
Hata nipatie.
umeenda sana, umeenda sana. Anaonekana akijipaka putulu huku akifunika na karatasi kisha kungoja dakika 30.
Mi shida yangu mote ni hii sasa ako kana hilo nitatoa wapi?
Tafuta
Sasa inabidi tena ubae kachapo mahali ama mandazi wa kwenye bana. Yaani putulu iko na kazi.
Check.
Acha niende nitafute putulu. Ndakuletea.